Yes, moja kati ya vitu ambavyo najua ulikuwa unavisubiria kwa hamu sana kupitia ukurasa wetu huu hapa hivi wa YouTube, kiukweli ni kuweza kumuona yule Luna wa Mivina, moja kati ya artist ambao amejichukulia umaarufu mkubwa sana kupitia ile tasnia ya Bongo Flava how, kutokana na moja kati ya track yake ambayo inaendelea kufanya vizuri sana Tanzania, hususan kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na mabadiliko ya muziki wa Tanzania nowadays yanaendelea kuwa makubwa sana kutokana na vile ambavyo moja kati ya wasanii ambao unaweza ukakutana nao ni yule ambaye wewe hujamtegemea, yani akafanya vizuri sana vile ambavyo wewe hujategemea kabisa. Sasa nimezungumza mengi, nahitaji uweze kumsikia wewe mwenyewe Luna wa Mivina ametrend vipi na ni kitu gani ambacho kilisababisha yeye aweze kutrend. Hebu tuonyeshe kwanza kile ambacho kimesababisha aweze kutrend, alafu baadaye tutakuja kuzungumza mengi kuhusu wewe.
Na ukija kutenda takupa sumu, yani takupa sumu nikuue, nikuue mwenyewe kwa mkono wangu. Wakae madokta wakilaumu, ama wakisujumu, wakokosa mwewe na roho yangu.
Yes, wewe mwenyewe kwa masikio yako, lakini pia kwa macho yako umeweza kumtazama kwa mara ya kwanza kupitia YouTube channel yetu. Imagine leo tuko naye live. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuweza kuvijua? Ni noma, ni noma. Mimi naitwa Pide Bukumbi, nitakuwepo na Luna wa Mivina. Luna, jina lako halisi kabisa wewe ni nani?
Naitwa Luna Hamisi.
Luna
Haruna Hamisi.
Haruna Hamisi. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Geita.
Geita kubwa mzee.
Geita sehemu moja inaitwa Katundu.
Katundu.
Ndio.
Hivi mtu akikutana na wewe kwa mara ya kwanza, si ndio? Halafu alikuwa hakufahamu kabisa, amekutana na wewe live tu papa, huwa wanakuchukuliaje?
Kwa muonekano wanahisi kama vile si mimi, lakini ndio mimi.
Kwa nini? Yaani wanahisi sio wewe lakini ndio wewe. Unadhani kwa nini?
Unajua ni mazingira. Mazingira nimeshajenga mazingira katika media. Kwa hata wakikutana na mimi ni zeni wanasema hapana, sio yeye, ila automatic ni mimi.
Unadhani ni kitu gani ambacho kitakuja kuprove sasa kwamba ni wewe moja kwa moja? Yaani mtu akikutana na wewe ajue kabisa huyu tumekutana na star Luna wa Mivina.
Naweza kusema mimi sina kitu cha kusema, labda naweza nikaonekana kwamba kuna kitu kinanibeba, labda nije nionyeshe kwamba mimi ni mimi. Wenyewe watakuamini, watakokutana na mimi niko kwa miguu, niko peku ama nina gari na kila kitu, sina chochote, basi waamini ni mimi. Wasipoamini ni mimi, basi ndio hivyo, wasivyoamini ndivyo hivyo.
Track yako ambayo imefanya vizuri sana inaitwa
Ile track inaitwa Maumivu.
Maumivu, si ndio? Maumivu, utengenezaji wake hadi utokaji wake ulikuwaje?
Maumivu ni nyimbo nzuri, lakini utengenezaji wake, ile nyimbo naweza kusema labda kipindi cha zamani mimi nilikuwa na mtu ambaye tulishatengana toka zamani, na baada ya pale basi yule mtu akawa amerudi ndani ya miaka kadhaa, alikuwa anaitwa Kamarea vile. Sasa mwisho wa siku kipindi anarudi akanikuta na mpenzi mwingine, akaniambia usicheze na hisia zangu, mimi nilikupenda kutoka moyoni, kwa maumivu ya mapenzi usiyalinganishe na jina. Kwa nikapata idea.
Kwa yeye mwenyewe ndo aliyezungumza hivyo.
Ndio
Kwa idea nzima ya wimbo uliipata kutoka kwa ex wako.
kabisa.
Aha, baada ya kupata ile idea, yani jambo la kwanza ambalo ulifikiria kwenda kufanya track studio, si ndio? Ilikuwaje katika utengenezaji wake mle studio na ulifanyia wapi mpaka mchongo unaisha na ilitoka lini hiyo track?
Track ilitoka zamani, ni kama miezi 11 iliyopita, na nyimbo nimefanya kwa producer fulani anaitwa Suma, vitu kama hivyo.
Ulifanya kwa Suma. Suma yuko wapi?
Suma sasa hivi yupo Kenya.
Yupo Kenya. Video ilikuwaje?
Video nimefanyia Mwanza kwa director anaitwa Kameruni, ndio aliyofanya ile video.
Idea ya kutengeneza ile video nzima sasa, baada ya wewe kwenda umempelekea audio Cameroon, si ndio? Aliyekushauri uwe vile kwenye video alikuwa ni nani? Yaani director mzima wa matukio ambayo yalifanyika mle kwenye video alikuwa ni nani?
Director aliyofanya vile naweza kusema si Kameruni. Yeye alikuwa ni kama director upande wake, lakini mimi nilikuwa na director wangu ambao ni kama vile kakaangu anaitwa Dr. Soli. Bwana harusi ni msanii pia.
Okay.
Ndio.
Ndiyo ambaye alikuwa anakuelekeza ufanye hivi na hivi.
Ndio kabisa.
Okay, kwa mara ya kwanza unakuja unasikia kwamba bana Luna wa Mivina wewe ni star kutokana na track yako ya Maumivu kuwa imefanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii. Habari hiyo ilikupata ulikuwa uko wapi? Ulikuwa unafanya nini na uliipokeaje?
Habari hiyo imenipata nikiwa niko Geita pia. Na kipindi naambiwa hivyo, mimi nilianza kwanza nikapigiwa simu na kakaangu huyu bwana harusi. Akanambia, dogo bwana, ile issue tulikuwa tunategemea kitu kimetokea, basi we ni star mojawapo. Sikuamini. Then nimekuja kupigiwa simu na media kubwa sana. Kapigiwa simu na Clouds, kapigiwa simu na Wasafi. Ndio bado sikuamini, lakini uaminifu wangu nilikuwa nipo Geita.
Wakati huo ulikuwa uko Geita au? Okay.
Nimekuja kuamini kipindi nimekuja Mwanza. So nikaamini ni kweli na nyimbo yangu imetrendi, na pia nikajiona kweli mimi ni msanii ambaye natakiwa kuwa msanii katika watu, kati ya wasanii.
Wewe ni star?
Yeah, ni star.
Unaweza kuniambia maana ya star ni nini?
Mimi kwa upande wangu star kuna vitu vingi. Unaweza ukashangaa star, kuna star, kuna pisipisi. Lakini mimi star, ustar mimi nafahamu ni mtu ambaye anafahamika. Mimi ndo naita star. Sasa sijui kwenu upande wenu nyinyi star mna communicate kivipi?
Okay. Kwa hiyo wewe tayari ni mtu ambaye unafahamika. Kwa hiyo wewe ni star.
Ndio.
Star Luna wa Mivina.
Kabisa.
Okay. Sasa baada ya kufika Mwanza ukaamini kwamba tayari wewe umeshakuwa star, si ndio? Vitu gani ambavyo vilikuonesha kwamba wewe ni star? Yaani uliamini vipi kwamba tayari wewe ni star?
Yaani ile nafika tu Mwanza hivi. Napita tu road, tofautisha na Geita. Nilikuwa ningepita Geita hivi watu wananionaona tu, lakini nimekuja kukanyaga Mwanza hivi napita hadharani hivi. Naanza bwana ndio yule aliyeimba nyimbo ya maumivu, ndio yeye, ndio yeye, mpaka nikaona aibu nikabidi nijifiche. So nikatambua kwamba kumbe mimi ni star.
Sasa wewe unadhani kwamba umetrendi kwa sababu wimbo wako ni mzuri, umetrendi kwa sababu wewe ni msanii mkali, umetrendi kwa sababu ya vitu ambavyo ulifanya kwenye video on your side? Unadhani umetrendi kwa sababu gani?
Mimi katika trend yangu najua sikukurupuka kimziki. Mimi nilishauriwa kabisa na kakaangu anaitwa Sorry. Bwana mtengeneza style ya kwako. Kwa mimi kutrendi kwangu ni style yangu, wala si maneno nayoimba, ila ni style nilivyokuja ndio style ikanifanya nikatrendi. Kwa hiyo sina style ya kuiga mtu.
Na kwa hiyo sababu ya wewe kutrendi ni kwa sababu wewe uko tofauti, sio kwamba umemwiga mtu au matukio ambayo umeyafanya. Wewe haudhani kwamba kile ulichokizungumza au kile ulichokiimba kwenye Maumivu ndicho ambacho kimesababisha wewe usogee?
Siamini hivyo. Manake ni wasanii wengi wana idea kama zile za kuimba, wanaimba mapenzi na mapenzi wanaweza kuimba kimafumbo, lakini mimi naamini style yangu ndio inaonifanya mpaka nikatambulika.